Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Neema Onesmo Ulotu, nimetokea Kiserian Arusha. Nilikuwa nasumbuliwa na roho za, yani sijui niwaelezeje. Nilikuwa nisisikia, yani siambui kitu nikasikia. Kwanza nilikuwa kama mwizi. Yaani nilikuwa pia napenda tabia ya kudokoa hela. Nilikuwa nimeajiriwa na mama yangu, naenda kazini, nauza, nikishauza nakuja napeleka hela benki kawaida, lakini hela lazima nibaki na hela yangu.
Na ufupi huu. Mungu wangu wewe.
Nikawa ninaendelea hivyo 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 hivyo. Mama akipiga hesabu ananiambia, "Neema, mbona kuna shoti?" Naambia, kama hutaki niuze mbao zako niache bwana nikae zangu nyumba. Nikaendelea.
Unamtishia namna hii alafu mama asema basi.
Ananiambia, kesho ananiacha, anaendelea kawaida hivyo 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 hivyo.
Unaendelea.
Tukipiga stoku, stoku ina shoti. Tukipiga stoku mbao zimepotea. Mbao za nyingine sometimes naweza nikauza nisiandike.
Unauza timba. Oh.
Nikija saa nyingine naweza nisiandike. Basi nikaendelea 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 nikaendelea.
Sasa hiyo helo kipato ulikuwa unaweka wapi?
Baba akaa ananiuliza. Nilikuwa na, yani hata matumizi yalikuwa hamna kwa sababu nilikuwa nakaa nyumbani. Sometimes nilikuwa natumia labda kwa kununulia tu vitu vya kawaida.
Haya, twende. Mwisho.
Mwisho baba akaa ananiambia, baba akasema kuna mtumishi Ngaramtoni Neema, twende. Na mimi nikamwambia mimi siendi kwa watumishi. Nakuwa naenda tu wapi? Nakuwa naenda tu Radio Safina na kanisani nitakuwa naenda hivyo hivyo KKT, sitobadili dini yangu.
Usitaje dini za watu hapa.
Akaniambia sawa. Mimi sintosema na wewe, Mungu atasema na wewe. Nikawa tunaendelea
Kwa hiyo kumbe wewe una lako jambo.
sasa tu
Watu wafupi wana akili. Wanamkatili babake anambia, huko hatuendi. Mimi naendaga huko.
kidogo nikawa naona hadi mama ameshaacha naye kwenda kanisani, na alikuwa ni mwimba kwaya, naye anaanza kwenda kule muungana na baba.
Oh.
Tukawa tunaendelea tunaendelea. Bwanangu siku yake akaniulizaje, hivi Neema, uko unapoenda Ngaramtoni utazunguka na mama madhehebu na wewe sasa hivi unaanza hayo mambo? Nikamwambia hebu niache bwanangu yeye ni Mkatoliki. Nikamwambia bwana mimi sintoenda tena. Sikwenda tena kweli. Sikio nilipoenda mara ya kwanza, ya pili akaja akaniongelesha, sikwenda. Na sikio baba anampigia simu, vipi tuende kanisani? Nikamwambia siendi. Hivyo simple.
Kamsimamo.
Na msimamo. Yeye bwanangu kashaamka kashaenda zake kanisani. Juu huku tayari tumeshatangazia wazazi kwamba tunafunga ndoa, na kanisa zote zimeshatangaza zile ambazo kwa tunasali, na barua zimeshaenda kijijini zinatangaza kwamba ndoa inafungwa. Bwanangu ambaye amepata kazi. Nikamwambia una kichaa, sintokuelewa. Naomba uje uchukue kila kilicho chako uondoke tuachane. Hivyo simple.
Yaani nikakorofi hujawahi kuona.
Akaja, ilikuwa ni jioni.
Sawa.
Akaja akakaa, ikawa Jumapili, akaniambia naomba hela ya vocha. Nikamwambiaje? Pia nilikuwa nauza mchele na mafuta. Nikamwambia ni hiyo hela ya mchele umeiona hapo, chukua basi. Nikampa 5,000 akaondoka aenda kununua vocha. Kuanzia saa 1 akarudi saa 6 usiku. Nikamuuliza uko unafanya nini huko Godi? Akaniambia ho, kuna mali naenda kuangalia kazi sijui nini nini, nimepata kazi. Kwa hiyo sifungi tena ndoa, tutairisha mpaka mwakani. Nikamwambia una kichaa, kesho asubuhi naomba ubebe kilicho chako tuachane. Ikawa imefika Jumatatu.
Na wewe cha kwako kikapanda. Unamwambia mwenzako kichaa, wewe ndio mwenyewe kichaa.
Ikafika
Sasa mwisho ikawaje ukawa hapa?
mwisho tukaachana na Godi, hatukufunga tena ile ndoa. Baba akaniambia kama umeshaachana na Godi, kama ni kusudi la mume, ni mume wako, Mungu atakupa huyo huyo. Twende kanisani. Nikaanza kufuatana na babangu kweli, nikaa nakuja kanisani, nikaa nakuja.
Ukawa unakuja hapa. Baba yako yuko hapa. Baba yako mzazi na mama.
Mama ajija leo. Baba akawa anakuja na mimi, tunakuja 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 tunakuja. Namshukuru Mungu nilifunguliwa. Kila nikija naanguka, kila nikija naanguka. Kuna siku baba anasemaje, ufunguo wa gari, nikamwambia nipe nishike, akasema mama akajibu akasema Neema anaangukaga, msimpe ufunguo. Tukaja kwenye kanisa. Tulipoingia kanisani, mtumishi akaomba, yani juu ya fahamu zilizofungwa, kila akiomba na mimi lazima nidondoke.
Yeah.
Nyote iliyochukuliwa, ndoa zilizoharibiwa, lazima nidondoke nianze kuanguka. Ni kila siku hivyo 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 hivyo. Namshukuru Mungu. Nika ile mwezi wa 12 nikaanza nikaa na bleed tu, yani na bleed na bleed na bleed na bleed na bleed na bleed. Hey, nikaona ni kama kawaida, imesha wiki, mwezi. Hey, nikamwambia mama, mbona na bleed tu, mwezi imeshaisha? Akaniambia sema nenda hospitali. Nikaenda hospitali nikapewa dawa. Nikaendelea nikaendelea, mwezi wa kwanza, wa pili. Wa pili kipindi cha mafundisho ya laana, ile semina. Nilipotoka hapa siku ya kwanza, siku ya pili, nikaenda nyumbani asubuhi, nikaa nimebanwa na mkojo. Nikaenda chooni, akatoka kaa mmoja mkubwa huyo huku sehemu za chini.
Kaa. Mdudu.
Mdudu akatoka, likatoka na linyama kama maini ya ng'ombe vile vile meusi. Kidogo nikakaa, nikampigia mama simu nikamwambia, akaniambia ulipiga picha? Nikamwambia sikupiga picha, nilikimbia kule chooni. Akaniambia ungetakiwa kupiga picha. Nikapotezea. Basi akaniambia unatakiwa ukamshukuru Mungu ukamshuhudie. Nikamwambia sawa. Ikafika tukaendelea, sishuhudii, tukaendelea.
Lakini kutoka hapo ukaacha kubleed.
Si bleed, nikisema nakuja kanisani, si bleed kabisa. Lakini nikirudi tu nyumbani nikikaa ile siku ya kwanza ya pili na bleed, na bleed over bleed. Yaani pedi haikai. Na ikaa double lakini haikai. Yaani ni vitambaa vilikuwa vinanisaidia.
Sasa mwisho ikawaje? Sasa mwisho ikawaje tumeelewa.
Mwisho nikaja siku ya kabla ya semina Jumatano iliyopita, ukasema kuna watu wana magonjwa ambayo yanataka kuwa sugu na wametupiwa roho la mauti bila wao kujijua. Nakumbuka nilikuwa nimekaa kwa pale, nilisikia hali ya kama nimemwagiwa na mvua, yani nikasikia kama mvua inanyesha huku ndani. Nikakaa muda nikajikuta nimekuja kuzinduka, mbona sijaloana wala sisikii mvua. Hapo ndo nilipopotea uponyaji wangu, mpaka sasa hivi si bleed.
Wakati nimetamka hivyo wewe unaona kama unanyeshiwa mvua.
Mvua inaninyeshea, yani ni kwamba ni mvua inanyesha, natakiwa kukimbia, mvua inanyesha ni kubwa kabisa, nasikia kuloana. Yani sasa huku naendelea, yani sielewi hata nikueleze nini.
Hujielewi lakini unaona mvua.
Naona mvua kabisa na nasikia nimeloa.
Kuja kushtuka hamna mvua,
Kuja kushtuka hamna mvua, nimekaa ndani. Kwanza pako vizuri na nimefunguliwa, namshukuru Mungu.
no umefunguliwa.
Nilimwahidi.
Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaona watoto wa watu wanapopita mambo magumu. Na kuna watu wengi wa namna hiyo ambao wanapita mambo magumu. Mambo mengine wanaeleza tu kwa sababu hawana namna ili Mungu apate utukufu. Lakini watu wengine wanapitia mambo magumu na wakifunguliwa hawasemi.